Ni ghali. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, lau kama utatoa ma anfaqta ma fil ardi jami'an, lau kama utatoa vyote vilivyomo ardhini huwezi kuziunga nyoyo zao, walakin Allah allafa bainahum. Hii ni neema kubwa. Allah anawakumbusha Ansari na waambia, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, kumbukeni neema ya Allah juu yenu pindi nyinyi mlipokuwa maadui, Allah akaziunga nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa kwa neema za Allah ni ikhwana, mkawa ndugu. Kumbukeni hii neema, hii neema kubwa, lazima tuichunge, lazima tuihifadhi. Haina maana kwamba watu wasirekebishane, wasikosoane. La, watu wanarekebishana, lakini kwa uslubu uliokuwa mzuri, uslubu utakaoleta natija, uslubu utakaohifadhi umoja wetu. Muamala wa mtu wa sunna sio kama unavyoamiliana na mtu wa bid'a. Chunga muamala wa mtu wa sunna sio kama muamala wa mtu wa bid'a. Fariq, hata hawa watu wa bid'a tu wanatofautishwa. Bid'a ad-da'i al-mubtadi' ad-da'i ila bid'atihi sio sawa sawa na mubtadi' ambaye halinganii. Ikiwa tunawatofautisha watu wa bid'a, vipi mtu wa sunna na mtu wa bid'a? Chunga, fahamu, tofautisha baina al-istinjai wal istijmar. Ngamia na mavi yake ni vitu viwili tofauti. Kuwa makini, chunga umoja wa Waislamu. Tutahadharini na maneno ya watu wanaotaka kutuweka mbali na mashekhe zetu, mashekhe ambao wametufundisha. Tujihadhari na kauli hizi. Kuna baadhi ya watu wanawatuhumu mashekhe kuwa ni ghulatu tabdia, kwamba mashekhe wamechukua mipaka katika kubidaisha. Kuna watu wanawatuhumu mashekhe kwamba ni ghulatu tabdia kwa sababu yameguswa maslahi yao, kwa sababu yameguswa matumbo yao. Wanaoita mashekhe ghulatu tabdia wamechukua mipaka katika kubidaisha, kwa sababu ametahadharishwa usiende kwenye taasisi ile, taasisi ile ni ya watu wa bid'a, amechukia. Kwa sababu gani? Katika hiyo taasisi kuna maslahi yake anayoyapata. Kwa hiyo amekasirika, anawatuhumu mashehe kuwa ghulatu tabdia. Hayasemi haya ghairatan ala din, kwa sababu ana ghaira ya dini. Hapana, anayasema haya kwa sababu ya tumbo lake. Kwa sababu gani? Kwa sababu lau ingekuwa ni ghaira, mbona hatumsikia akiwatahadharisha mahajawira? Hajawira nani asiyejua kwamba wao ni ghulatu tabdia? Mbona hawaiti hajawira ghula? Mbona hakuna hata sauti yake moja akiwatahadharisha hajawira? Mbona wanafunzi wako wamebebwa na fitna ya hajawira? Kama yeye ni mkweli, kama wao ni wa kweli, wawaite hajawira ghulatu tabdia, tuwasikie wakiwatahadharisha hajawira. Ni kauli za uongo, wanataka kuwatofautisha watu, kuwaweka watu mbali na mashekhe zao, watu wasisikilize nasaha za mashekhe.